Nikukaribisha tena Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe. Unaweza uka share video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuendelee kuungana hapa Rabaone TV. Na leo tunakuja tuongelee kidogo kuhusiana na dawa hii hapa inaitwa Lanben. Dawa hii wengi tunaijua ni maalum sana kwa niaba ya kuondoa michirizi. Lakini haifanyi kazi moja tu, hapana, inafanya kazi nyingi tofauti tofauti. Inaondoa michirizi, inaondoa makovu labda ya kuungua, makovu labda ya mtu umefanyiwa operation, inaondoa makovu ya chunusi, zile chunusi ambazo ulikuwa na chunusi alafu vikawa vimekauka, vikaacha zile black spot wanaita. Kwa hiyo hii dawa inafanya kazi na ni dawa maalum sana kwa ufanyaji wa kazi hizo hapo. So lakini wao maalum kabisa inajulikana kama dawa ya kuondoa michirizi, lakini haiondoi michirizi tu, inafanya kazi tofauti kama nilivyosema. So inaitwa Lanben na dawa hii zipo nyingi kama unavyojua, yani watu, mtu akitoa kitu chake wengine wanafanya copy. Kwa hiyo hata hii pia imefanyiwa copy nyingi sana, lakini unahitajika kutafuta dawa ambayo imetengenezwa au unanunua dawa original ambayo imetoka kwa Chesney. Chesney ndo wazalishaji wa dawa hii ambao ni wazalishaji maalum, waanzilishi wa uzalishaji wa dawa hii. Kwa hiyo unatakiwa ununue dawa hii kutoka kwa Chesney Cuisine Cosmetic, ndo wazalishaji wa bidhaa hizi original. Na bidhaa hizi original lazima ziwe na utofauti. Sawa, kwanza lazima iwe na nembo ya Chesney kama unavyoiona hapa, nembo ya Chesney hii hapa. Na pili lazima iwe na nini? Na scanning off for verification. Kwa hiyo scanning verification lazima hii iwepo. Kwa sababu gani? Nchi za wenzetu ambazo zimeendelea, hii scanning mtu hawezi kununua bidhaa kama haina hii scanning. Tuachane na barcode. Sawa, tuachane na barcode au model nini na nini. Tuachane na hii barcode. Hii barcode mtu anaweza katia yoyote tu. Lakini hii scanning verification kwa wenzetu ambao wameendelea, anaweza akaja akaskani hapa, kama una ile nani ile ya kuskani, una skani hapa, inakuelezea kwamba hii bidhaa ni ya mtu fulani, ni ya hivi, ni ya hivi, ni original, imefanyiwa hivi, hii sio copy. Kwa wenzetu ambao wanaendelea wanathamini sana hii nembo hii ya scanning, wanaithamini sana. Pia wanathamini hii hapa barcode. Kwa hiyo hakikisha unaponunua hii Lanben, maana zipo nyingi sana mtaani na zinauzwa sana tu mtaani. Hakikisha vitu vya kuzingatia kuangalia. Kwanza angalia nembo ya hao wazalishaji ambao ni wazalishaji wamiliki wa hii product. Achana nao wengine wanaopiga copy. Pili, angalia nini? Angalia hii hapa scanning verification. Sawa? Hiyo ni vitu vya kuangalia. Na tatu, unatakiwa uangalie nini? Barcode, kama ina barcode. Kwa hiyo hadi hapo utakuwa umepata hii bidhaa original au hii product original ya Lanben. So bidhaa hii kama tunavyojua inatibu nini? Chunusi, vipele, weusi, kovu na michirizi. Sana sana hii ni maalum kwa niaba ya michirizi. Lakini kwenye michirizi huku kuna issue fulani ambayo watu wanatakiwa wajue, na ningetaka nikuelezee leo hii kwamba michirizi haiishi. Hicho kwanza tuzingatie na tujue kabisa leo kwamba michirizi haiishi kabisa kabisa. Hasa hasa kwenye ngozi, kwenye mwili wa mwanamke samani. Kwenye mwili wa mwanamke michirizi haiishi kabisa, lakini inapungua kwa asilimia kubwa. Inaweza ikapungua kabisa ikafifia na ikawa kabisa umeona imetoka, lakini lazima kwa baadaye tena itajirudi tu. Kwa baadaye tena itajirudi, aidha ukinenepa kidogo au ukijifungua. Kwa hiyo hivyo vitu lazima vitarudi, lakini kupungua kabisa na kufifia na kuisha vinaisha, lakini huwa haviishi kabisa kabisa, lazima tu vitajirudi. Ila sasa michirizi tunayoongelea sisi na itakao kufanya ununue dawa hii ni ile michirizi ambayo imekisiri. Sawa, michirizi ya unene, michirizi ya ujauzito na mengineyo tu ndo tunaiongelea sisi hapo, kwa sababu inatakiwa kama unayo ile mingi, unatakiwa ununue hii hapa ili upunguze au ufifize ile michirizi isiendelee kupasuka au kuachia, kwa sababu michirizi ikianza kuachia na kupasua hata yenyewe tu inaanza kuwasha, unakuta mtu mwili mzima unamuwasha. Kwa sasa ukiwa unatumia dawa hizi hapa zitakuwa zinakusaidia sana kufifiza ile hali au kupunguza au kuiondoa kabisa kwa muda ule ikaondoka. Unaweza kukaa hata miaka mingapi una ile hali, lakini kwa baadaye tena itakuja itajirudi. Kwa hiyo Inakuwa ni hivyo. So hii Lanben ni dawa special kwa kuondoa hivyo vyote michirizi nini. Pia watu wale wanaosumbuliwa sana na vile vimabaka mabaka vile vya nini vya chunusi. Unakuta mtu mwingine ana machunusi makubwa makubwa. Kwa hiyo yale machunusi makubwa makubwa yakishakauka, yakikauka tu yanaacha labda, kuna baadhi yanaacha mashimo na kuna baadhi yanaacha vidoti vyeusi vyeusi kwenye ngozi. Kwa hiyo ukiwa unatumia hii Lanben itakusaidia sana kuondoa kabisa. Yaani inaondoa kabisa kabisa. Inaondoa kabisa. Sio kwamba haiondoi vile vile vyeusi vinaondoka, na michirizi pia inaondoka, lakini kwa baadaye tena baada ya miaka kadhaa tena inaweza ikarudi, au baada ya wewe kunenepa labda au kujifungua pia tena itarudi. Unatumiaje hii Lanben? Hii Lanben kwanza, dozi ya hii Lanben. Dozi ya hii Lanben ni tubu mbili, lakini wao wamesema kwamba hata tubu moja inaweza ikafanya kama tu utakuwa unatumia kwa kubembeleza. Hii moja inaweza ikafanya. Sababu inabidi utumie Lanben ndani ya siku 29. Sawa, ndani ya siku 29 unatumia Lanben. Lakini sasa kwa hizo ndani ya siku 29 wachache sana wanaweza wakatumia hii moja kwenye hizo siku. Unajua mwingine anataka apake kabisa afikishe kila sehemu, mwingine anapaka kabisa anaweka nyingine juu ya nyingine. Kwa hiyo kwa siku 29 kwa kutumia hii moja wengi hawawezi. Ndio maana wamesema kwamba dozi ni hizi hapa tubu mbili, lakini ukiwa na tubu moja ukienda kwa kutumia kwa kubembeleza taratibu taratibu, unaweza ukatumia hii hapa moja uitumie kwa mzunguko wa siku kwa siku 29. Kwa hiyo sasa kwa mzunguko wa siku 29 kwa wengine hawawezi hii moja. Kwa ndio maana unaambiwa kwamba dozi yake kamili ni hizi tubu mbili. Lakini mwingine anawezekana hana uwezo wa kununua tubu mbili. Unaweza kununua tubu moja ukaitumia ndani ya siku 29. Yaani kidogo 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 hadi siku 20 na ngapi? 29. Na asikwambie mtu, hii Lanben inasaidia sana na inatibu kabisa kwa asilimia zote. Inatibu kwa asilimia zote, kuanzia hiyo michirizi kwenda hadi kwenye makovu, makovu ya moto, makovu labda ya ulijichana, makovu labda ulifanyiwa operation ikabaki nani zile. Kwa hiyo hii inafanya kila kitu. Kwa hiyo ni dawa nzuri sana, unaweza ukaitafuta na ukaipata. Sisi pia tunaiuza sasa hivi tu, ipo kwenye store yetu kwa sasa hivi tunaiuza, unaweza ukatuandikia tu na ukaipata. So unaitumiaje sasa? Hii hapa inatakiwa kwanza unasafisha sehemu zile zenye hasari, kama ni uso au kama ni tumbo au kama ni paja au kama ni nini, sehemu yoyote ile yenye hasari na kile unachotaka ukifanya, labda ni michirizi, labda ni kovu, unatakiwa unaisafisha vizuri, unaoga kama ni kuoga, kama ni kunawisha unanawisha vizuri, unaisafisha, yani unahakikisha umeisafisha vizuri. Baadaye sasa unachukua unanyunyuzia, kwa sababu hii ina mfumo kama nani, kama dawa ya meno. Kwa hiyo unadondoshea kidogo hapo, unafikicha vizuri kama unavyofikicha cream au lotion, alafu sasa unapaka uso mzima au sehemu zile zenye matatizo, sehemu zote zile unapaka vizuri. Uhakikishe umepaka kabisa hadi ule uteute au ile cream au ile lotion ya hii inakuwa imepotelea pale unapopaka. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyofanyiwa kazi. Na unaweza ukatumia kwa asubuhi na jioni, maana mchana watu wengi huwa wako busy kwenye mihangaiko yao ya kila siku. Kwa hiyo unaweza ukatenga muda ni asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Muda wa kuamka, unataka kwenda kazini, unaoga vizuri, unapaka. Muda wa unataka kupumzika, kulala, unaoga vizuri, unapaka. Kwa hiyo ni hali kama hiyo. Sasa kuna vitu ambavyo labda unaweza usinani, maana hii ina asili fulani kama ya kuvuta nini, kama ya kuvuta ngozi hivi, inavuta. Kwa hiyo unaweza kana ukawa unatumia mafuta yako ya kawaida tu ya kila siku. Kwa hiyo ni wewe sasa, aidha uanze kwanza kupaka mafuta alafu uje utumie na hii hapa kwa baadaye, au unaweza ukatumia hii alafu ukaja ukajipaka mafuta. Yote yani vyote vyote inawezekana. Kwa hiyo ni wewe tu. Na kuna mwingine yule ambaye anataka kujitibu kabisa, yeye mambo yote ya mafuta kwanza anaachana nayo kwanza. Kwa hiyo kazi yake anakuwa tu ni kutumia hii hapa Lanben. So hii tunayo Tunayo, tunauza kama unavyoziona zipo na ndio maana unaona nimeshindwa kabisa kukata kwa sababu bado zimefungwa, zipo sealed kuanzia juu, kuna karatasi huko ambayo imefunika nani nzima na ndani pia. Kwa hiyo si vyema sana ni kufungua hapa na kuna ni maana hii ni biashara. Kwa hiyo unaweza kuja kumuuzia mteja umeshaifungua, atalaumu au hawezi kukuamini. Kwa hiyo ndio maana unaona nimeshindwa kabisa kufungua hii product kuiona jinsi ilivyo ndani. Ya, unaweza ukanunua kwetu au ukanunua sehemu nyingine huko, lakini hakikisha tu huko ulipoinunua ina vigezo nilivyokutajia. Hiyo ndo original. Nunua product original ili upate mafanikio au matokeo mazuri. Usije ukanunua product ambayo sio original alafu uje useme kwamba ile sio nini na nini, sio. Nunua product ambayo ni original. Na original utaijuaje? Nimekuambia unaangalia barcode, unaangalia logo ya wauzaji ambao ni Shezni Cosmetic, hao ndo wamiliki kabisa wa hii product. Alafu pia unaangalia na nini, scanning verification, ambapo kama utakuwa na ile application ya kuskani nini kuangalia bidhaa ambazo ni original, ukiskani tu hapa yenyewe itakuonyesha kwamba hii ni original, imetoka kwa watu fulani na watu fulani. Sawa, hivyo ni vitu vya kuzingatia sana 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 sana. Kwa hiyo dawa hii ipo, unaweza ukatuandikia na wewe ukaipata ya kwako, kama unasumbuliwa na michirizi, unasumbuliwa na chunusi, unasumbuliwa na mabaka, madoa, sugu na vitu vingine vyote hivyo, inafanya kazi. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Hii ni Rabaone.